Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. YERIKKO Nyerere ameamua kujibu chapisho ambalo lilichapishwa na Tanzania Leaks. Tanzania Leaks ni website ambayo huwa inafichua vitu ambavyo vimejificha katika masuala ya kisiasa za Tanzania. Tanzania Leaks imeamua kutoa wake wa viongozi kutoka katika vyama mbalimbali vya kisiasa ambao wapo pale Chadema, wapo pale Chaumma. Nataka nisome kile ambacho Tanzania Leaks wameandika. Utapiga kura na vyama pandikizi? Wameuliza hapo. COVID-19 wenza wa viongozi wa Chaumma wateuliwa CCM. Kundi Majala mke wa Benson Kigaila mwenyekiti wa Chaumma. Esther Matiko mke wa mgombea urais Chaumma yani Salim Mwalimu. Hawa Bananga mke wa Ali Bananga mwenezi CCM da. Jessica Kishoa mke wa Kafulila. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho Tanzania Leaks wameandika katika mtandao wa Twitter. Wanasema kwamba wake mbalimbali waliokuwa pale Chadema, yani wanachama mbalimbali wa Chadema ambao walikuwa kati ya wanaokuwa wanaitwa COVID 19. Tunafahamu kwamba wanawake 19 ambao waliteuliwa katika nafasi ya ubunge wa viti maalum enzi za utawala wa John Pombe Magufuli 2020 wameteuliwa pia mwaka huu katika nafasi mbalimbali kugombea katika chama tawala cha CCM. Lakini YERIKKO Nyerere ameamua kuwajibu hawa Tanzania Leaks kwa kuandika waraka mrefu kweli kweli katika mtandao wa Twitter. Nukuu kicha na nukuu kile ambacho ameandika YERIKKO Nyerere, na nukuu: Makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche, kaka yake na damu, ni mwanasheria mkuu wa Rais Samia Ikulu. Mkurugenzi wa ulinzi na usalama wa Chadema Afande Tengecha ni afisa wa jeshi la polisi ambaye jeshi lile lile limempeleka kusoma huko Uchina na kupata shahada ya juu kabisa ya kipolisi. Alipomaliza masomo na kurejea nchini akapelekwa moja kwa moja Chadema kwa msaada wa Heche. Je, John Heche na Afande Tengecha watapenda kuona Chadema inamuondoa Rais Samia Ikulu? Tukiwaambia Chadema imetekwa na CCM na isishiriki uchaguzi muwe mnaelewa. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika YERIKKO Nyerere. Kwa madai ya YERIKKO Nyerere anasema kwamba makamu mwenyekiti wa chama Chadema ambaye ni John Heche, lakini kaka yake wa damu kabisa ni mwanasheria mkuu wa Samia Ikulu pale. Lakini pia akasema mkurugenzi wa usalama wa taifa wa Chadema Afande Tengeru pia ni afisa wa jeshi la polisi ambaye ni jeshi lile lililompeleka kusoma huko Uchina. Lakini pia akasema akapata shahada hiyo ya upolisi. Baada ya kumaliza masomo akarejea hapa nchini Tanzania. Lakini pia akasema akapelekwa moja kwa moja kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pale kwa ajili ya kutoa msaada kwa Heche. Lakini pia akasema je, John Heche na Afande Tengecha wanapenda kuona Chadema inamuondoa Rais Samia Ikulu kwa sababu ndugu yake John Heche wa damu kabisa yuko pale mwanasheria pale Ikulu. Sidhani kama hili linaweza zikawezekana. Lakini katika eneo la comment section hapa kuna maoni mengi sana ambayo watu wameshuka katika sehemu ya comment section. Tapitia maoni kadhaa nione watu wana maoni gani kwa hichi ambacho ameandika John Heche katika mtandao wa Twitter. Anze na maoni mawili matatu ambayo watu wametoa katika mtandao wa Twitter kwa hichi ambacho amezungumza YERIKKO Nyerere katika mtandao wa Twitter kuhusu chapisho la Tanzania Leaks, lakini uwepo muunganiko kati ya kaka yake John Heche wa damu kabisa kuwa katika ofisi ya rais. Wa kwanza anaitwa Mustafa. Mustafa anasema wewe si umeshapata chama tayari, Chadema inakuhusu nini? Ulisema chama kimeshakufa, mbona unamsumbua marehemu au hujapata mirathi? Ameuliza hapo mstaafu anayejiita mstaafu au Tanzania yetu. Lakini Jimmy Laiza anasema we ongea tu, ukishamaliza ya kwako yote basi utakuta ya Humphrey Polepole yapo pale pale yakiwasubiri muyang'amue na muyameng'enye pia. Lakini Ludala anasema wewe utaongea sana na sasa hivi unaongea kwa sababu mwisho wako kisiasa umekwisha. Amani hilo tunajua. Unajua hoja za Polepole kwa kutaka kuichafua Chadema, lakini umechelewa sana ise. Chauma sio chama paka mtoto wanajua mpo hapo kuharibu nchi yetu. Akatukana kidogo, lakini Madaha anasema hata Nyerere mwasisi wa chama, lakini mtoto wake wa damu amewahi kuwa mbunge kupitia chama cha upinzani Arusha. Kwa hiyo mapenzi ya mtu hayahusiani na udugu. Watu wamezidi kutoa maoni hapa katika eneo la comment section. Hapa nitapitia maoni ili nione watu wana mtazamo gani kwa hichi ambacho ameandika Yericko Nyerere. Mwingine anaitwa Rugu Kwetu anasema Yericko, muda wa kukaa hapa unahesabika, hivyo fanya jambo ambalo jamii na vizazi vitakukumbuka pia. Hata unachovuna au kupata kwa sasa unaweza kuwa utupu, kwani sina uhakika kama kizazi chako kutakula mali unayochuma kwa project hizi kwa amani. Lakini Palamasi anasema watu ambao wamekamatwa na polisi na kuteswa siku zote wamekuwa mamluki, ila wewe ambaye hata kuambiwa tu kwa karibu na polisi sogea hapa, hujawahi useme mamluki. Kweli wewe unakopi vitabu vya watu, sio kwa akili zako. Nazidi kusoma maoni hapo, lakini mwingine anaitwa FOT anasema na Mbowe alikuwa mwenyekiti wa CCM juzi, huku mwenyekiti wa Chadema akiwa gerezani. Wewe vitabu vyako nani ananunuaga? Lakini Malima anasema mtukana, siwezi kusoma. King Haula anasema nashukuru sana, moyo wangu ulikuwa una sita sita kununua vitabu vyako. Lakini Fighter 92 anasema yani wewe ametukana, siwezi kusoma. ABD King anasema tunasikiliza Polepole akisema Chadema pandikizi hilo tunamwamini, tofauti na hapo endelea kuumia. Chadema na ni imani, sio Chadema, sio chama. Lakini Obadia anasema alikuwa BOT. Unajua BOT wewe? Akusema BOT okay, tuache hiyo. Akaacha BOT akawa kiongozi wa kisiasa, tunachezewa sana. Lakini Stefano anasema nonsense argument, uwe unajipa muda hata kuelewa baadhi ya vitu vilivyomo suala la Tengecha, punguza kujua akatukana kidogo. Lakini Emmanuel Sirara anasema mizimu ndio inakuwa na akili za hivi. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo watu wametoa katika chapisho la Yericko Nyerere. Jina langu DOK TV, tafadhali subscribe na turn on notification. Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.